Njia pekee ya kuondoa hawa watu ni wao kuwa actively involved kwenye mapambano haya. Kama una nafasi ya kuwa diwani ukaondoa mtu wa CCM kwenye eneo lako, fanya hivyo. Kama una nafasi, kwa mfano maeneo ya kina Joseph hayo yamekuwa ni changamoto sana kushughulika na watu, kupata vijana wa Kimasai, na ni wengi tu wasomi ambao wanaweza kuwa na mtazamo wa kimageuzi na mtazamo wa kulinda rasilimali, ambao wanaweza kukata zile barriers ambazo zimewekwa za muda mrefu. Ni muhimu sana wakafikiria namna ya kuwa involved, kwenda bungeni, kwenda nini, sio kwa ajili, unajua bahati mbaya ni kwamba bunge letu watu wamekuwa wakilitazama kama sehemu ya kwenda kutafutia uchumi, kama sehemu ya biashara. Ndio maana tulikuwa na watu wengi wapuuzi kabisa ambao walikuwa bungeni. Mnafikiri mko kwenye safari moja, unafikiri ni watu wanaumizwa na matatizo ya watu. Sisi wengine tunatumia bunge kama platform ya kusemea watu, ya kujaribu kubadilisha sheria mbaya, ya kuibana serikali na kufanya bunge react. Kumbe tuna watu ambao wao wanaona hiki ni kijiwe, ni kama duka lake. Kwa hiyo ukiwa unataka kumuondoa kwenye duka lake, yuko tayari kufanya chochote a maintain hiyo nafasi ya duka ambalo anatafutia biashara. Tukiwa na watu wengi ambao wanaona bunge kama platform ya kupigania nchi na kubadilisha maisha ya watu, tutasaidia sana nchi. Hilo ni jambo la mwanzo ambalo Maria nimetaka nitumie baada ya kumsikiliza Joseph. Na mambo ya hii nchi Maria yanaumiza sana ukiwa kwa watu ambao hawaelewi.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kutokuelewa kwao au kutokujua nchi hii inavyoharibiwa, wanaishi kwa amani sana, au hata wale wanaoelewa lakini Mungu aliwapa moyo wa ubinafsi, wanaishi vizuri sana. Kwa watu ambao tunaelewa nchi hii inavyochezewa, halafu tunaipenda nchi hii, tunapenda watu wake, tunaumizwa na matatizo ya watu, hili jambo linaumiza sana. Ukiangalia kwa mfano sasa hivi shule zimefunguliwa, yani Mario, mtu anakuomba 10,000 ya kununua counter book, 5,000, 2,000, 20,000 kwenye nchi hii ambayo watu wake walipaswa kuwa wealthy kabisa, walipaswa kuwa na uwezo kabisa, lakini uchumi, maliasili zinakuwa mismanaged na nyingi zinaisha. Madini ni non renewable. Tuna madini ambayo dhahabu si na nini yataisha, yakichimbwa hayaoti mengine, sio miti hiyo kwamba utapanda mingine. Misitu mingi inakatwa kwa fujo. Nilienda kusini mara ya mwisho kwa gari mwaka 2014 nikiwa mwenyekiti wa vijana tulipofanya ziara. Juzi ndio nimerudi kusini nilipoenda kwenye hii ziara ya juzi juzi hapa, nikaenda mpaka Mtama. Ukiangalia ulikuwa ukiiacha hiyo kuanzia Ikwiriri hapo unashuka mpaka kwenye mto ule, kwenye daraja lile wanaita daraja la Mkapa, unashuka mpaka unaenda kuipata Lindi. Misitu iliyokuwa hapo ni mizuri inavutia, saizi ni jangwa pale, kila sehemu hakuna mti, mikaa inachomwa, panageuka jangwa. Hata ule mto, daraja lile la Mkapa ambalo lilikuwa daraja kubwa miaka hiyo, pale kimebaki kijito, yani I mean, kamchirizi hivi ndio kanatembea, ndio kanatembeza maji. Kwa hiyo mismanagement ya resources, iwe misitu, iwe mkaa, iwe makaa ya mawe, iwe miti, iwe nini, ni kwa Kikuria wanaita ogosarana, yani kugomba ile kama wazungu walivyosema scramble, yani kinachofanyika ni kuscramble kwa resources, yani ni scrambling inafanyika kana kwamba hamna kesho. Ukiangalia Maria, sijui kama anasikika.
Unasikika, unasikika kaka, endelea.
Kwa hiyo Kinachofanyika ni scrambling ya resources. Kila mtu, huyu umeshika hiki, huyu umeshika hiki, we ng'oa, we umeshika kiti ng'oa, kesho kutwa wewe shika hiki ng'oa. Angalia hata usimamizi, nenda hata kwenye, ukitaka kujua yani jinsi ambavyo tuna watu wa ajabu, nenda hata kwenye hiyo stendi inaitwa ya Magufuli hapo Ubungo, imejengwa juzi tu, haina hata mwaka nafikiri. Angalia choo zile zilivyoziba, haziwezi hata kutembeza nani. Angalia nani magari yanapopaki, nenda angalia mainjini ya magari yamepaki, utafikiri ni gereji. Imejengwa juzi tu, haitachukua hata miaka 3 mbele. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa sana, kubwa, na tatizo lote hili linatokana na uongozi, na nilitaka nianzie hapo niseme kidogo. La kwanza,
Ndio.
umesikia hata watu umesikia sijui mawaziri, nafikiri na Nape amezungumza, umesikia sijui viongozi sijui nani, wengi watu wa CCM wanasema sasa mikutano imeruhusiwa, si tunataka lugha za staha mara, yani wanataka watufundishe sisi nini tunachotakiwa kusema.
Staha.
Sasa jambo la kwanza ambalo nilifikiri ni kwamba mikutano hii ilifungwa, Maria, kwa kuvunja sheria, kwa kuvunja katiba, na CCM na serikali yake ikasimamia hilo, ikasimamia uvunjifu wa sheria na katiba kwa miaka zaidi ya 7. Wameharibu nchi, wamesababisha, wameenda wabunge bungeni wasiokuwa na uwezo, ambao hawajui hata nini wanachotakiwa kufanya, hawajui hata kazi za wabunge. Kama unakumbuka, kuna mbunge mmoja wa CCM alisema serikali iunde chombo cha kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa mambo ambayo serikali inaahidi. Si kama uliwahi kusikia hivyo.
Hapana, kwamba inaahidi.
Mbunge wa CCM alisema kwamba serikali mambo anayofanya. Huyu ni mbunge ambaye hajui tu hata kwamba kazi ya bunge, yani hiyo kazi anayofanya aliyoomba ndiyo hiyo sasa ya kusimamia serikali, kuwajibisha serikali na kuoversight. Hajui. Yani mtu yuko bungeni ambaye anasema ni mbunge kabisa wa Chama cha Mapinduzi, anasema serikali iunde chombo kingine, yani hajui hata kazi ya bunge ambalo yumo. Sasa katika mazingira hayo, Maria, tuna matatizo, na nilitaka nitumie nafasi hii kuambia watu hao si wakina Nape wanaotaka waachane na sisi, wasitaki kuturegulate, wafanye wajibu wao. Sisi sio vile vyama vya mfukoni vile ambavyo wanafikiri kwamba vipo kwa ajili. Sisi hatuko hapa kuikosoa serikali. Sisi ni chama cha siasa ambao katiba yetu inasema tufanye wajibu wetu, tujitambulishe, tupeleke sera zetu, wananchi waelewe kazi yetu, wafahamu ni nini tunachokisimamia, waelewe sera zetu, tubadilishe hii nchi. Hii nchi, Maria, hii nchi hapo ilipofika,
Ndio.
CCM hawawezi kuibadilisha. Huwa nasema kila siku, labda nitoe mfano huu ndio utanielewa. Yaani ni kama uchukue mtoto wa darasa la 7 umpe mtihani wa form 6 umwambie fanya huo mtihani, hawezi kufaulu, hawezi kufaulu.
Ndio.
Yaani au uchukue mtoto wa darasa la 7 umwambie afanye mtihani wa chuo kikuu, hawezi kufaulu. Hakuna muujiza. Hilo ni jambo la kawaida. CCM imefika mwisho, yaani hapo ilipofika ndio uwezo umeishia hapo. Sasa ni kama tunalazimishana kwamba unachukua mtu wa darasa la 7 unampa mtihani wa chuo kikuu, unamwambia jibu huo mtihani. Unategemea nini hapo? Unategemea majibu gani kutoka hapo? Obviously atafeli huo mtihani. Kwa hiyo haya yote yanayotokea, nimekutumia Maria sheria ya nilikutumia sheria
Ndio. Ya national sovereignty.
nilikutumia sheria mapema
Ndio,
Nilipoona unataka kuleta hiyo hoja ili upitie uelewe, na
ndio. Bahati mbaya sikuweza kupitia, pole sana.
nilikutumia ile sheria inaitwa The Natural Wealth and the Resources Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2017. Nilikuwa nasoma baadhi ya vifungu. Ukisoma kifungu cha 6, ukisoma na kifungu cha 9,
Ndio,
imeeleza vizuri sana namna ambavyo exploitation au acquisition ya resources za nchi yetu ya natural wealth inavyoweza kufanyika. Kwa hiyo ukitaka kuangalia namna ambavyo serikali hii inaendesha nchi hii, hata sheria zenyewe walizotunga hawazifati. Kwa sababu kwa mfano sheria hiyo ya ulinzi wa rasilimali inasema serikali inapoingia mkataba wa rasilimali wa rasilimali yoyote ya nchi yetu na kampuni yoyote au na mwekezaji yoyote, ndani ya siku 6 zinazofuata za kikao cha bunge baada ya serikali kuwa imeingia mkataba, which kwa mfano kwa mimi sikubaliani na hiyo, lakini at least inaleta kitu fulani. Wanasema ndani ya siku 6 huo mkataba upelekwe bungeni kwa ajili ya wabunge kuupitia na kuona kama ulifata vigezo vyote na una manufaa na Watanzania.
ndio,
Sasa ukiangalia spirit ya hiyo sheria, spirit yake namba moja, mtu unaweza kusema hili bunge ni useless, bunge la kina Lusinde sio kina Msukuma. Ni kweli ni bunge useless, lakini namba moja, kitu kikisha kuwa tabled bungeni, Maria, kinakuwa a public document.
ndio, ndio.
Nasikika vizuri?
Unasikika? Endelea.
Kitu kikisha kuwa tabled bungeni kinakuwa ni hiyo document inakuwa public, inakuwa wazi kwa kila mtu kuipitia. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaipata na mwingine na mwingine na mwingine akaipata, lakini kabla haijapelekwa bungeni inakuwa siri. Cha pili, ile sheria imetoa room kwamba kunaweza kufanyika renegotiation na kupitia upya mikataba hiyo kama ina mapungufu. Kwa hiyo kwa mfano kitu sheria nani, mkataba ukishakuwa wazi kwenye bunge, watu wanaweza kusoma wakaona hapa kuna tatizo, hapa kuna tatizo, wakapiga kelele, huo mkataba ukarudiwa kusainiwa. Lakini wewe jiulize, mikataba yote ambayo ime nani, hiyo sheria ni ya mwaka 2017 na aliitunga Magufuli aliyekuwa anataka kujifanya ni saint. Lakini jiulize, baada ya Magufuli kuondoka, kuna mkataba wa mgodi labda kwa mfano wa Nyanzaga, huo ni mkataba mpya. Kuna Kabanga Nickel, kuna nini. Ni mkataba gani umewahi kuona umeenda bungeni? Kuna mikataba kwa mfano hiyo ambayo unaona ya hawa Waarabu ambao wanapewa vitaru pembezoni mwa mbuga zetu za wanyama.
Hifadhi. Ndio,
Sasa ukiangalia hicho kinachoitwa vitaru, Maria, ukiangalia hicho kinachoitwa vitaru vinawekwa pembezoni. Kwa mfano ukienda pale, ukienda hapo wanaita Fort Ikoma na maeneo mengine pembezoni mwa mbuga, na angalia vitaru vingi ambavyo vinaleta ugomvi, watu wameuana, watu wameleteana shida, na kuna vitaru kwa mfano ambavyo huyu bwana Kigwangalla alifuta, baadaye ikaonekana Kigwangalla kuna kitu amepewa huko Dubai. Watu wanapewa marushwa ya ajabu. Angalia hivyo vitaru vyote vimewekwa kando kando mwa mbuga ya Serengeti. Kwa nini? Kwa sababu hao watu na Loliondo, maeneo ya Loliondo wameweka vitaru pale, wanang'ang'ania, unaona wamehamisha watu kwa nguvu, kwa sababu pale pembeni mwa Loliondo ni rahisi wakaingia polini wakaua wanyama wetu, alafu wakaja kujifanya kwamba wamewinda kwenye hivyo vitaru. Lakini ukweli ni kwamba Hao watu wanaingia kwenye mbuga hizo za wanyama, na kuna syndicate kubwa ya walinzi hao wanaolinda hivyo nani, polisi wenyewe, watu wa idara ya usalama, watu wote wanaolinda hizo mbuga zetu. Kuna syndicate kubwa sana ambayo watu wanaingia kwenye hiyo mbuga, hizo mbuga wanaua wanyama kwa mamilioni, wanasafirisha wanyama, wanauawa, swara wanauawa, pofu wanauawa, twiga wanauawa, kila mnyama anauawa, na wote hawataki. Wewe angalia maeneo mengine yote, kwa nini hawaweki vitaru pembezoni? Alafu kama alivyosema Bwana Joseph, karne hii tunaona mabadiliko ya tabia nchi yanavyokuja kwa kasi. Uwezo wa kuzaliana wa wanyama uliokuwepo sio kama zamani. Watu wanazidi kuongezeka, maji yanapungua. Unaruhusuje mpaka sasa utalii wa kuwinda wanyama? Nchi hii tuna resources za kila aina, tungeweza kutumia aina nyingine kabisa ya resources bila kuruhusu wanyama wetu kuuawa au kusafirishwa kwenda nje. Watu mandege yanatua, mtu mmoja ambaye analipwa amenunuliwa VX kila mwaka, ikitoka VX ya mwaka 2022 umeziona kwenye mitandao, ameshapelekewa mpaka wakuu wa mikoa. Mwakani tena zitanunuliwa zingine za mwaka 2023, zile ambazo zilinunuliwa mwaka jana zitapigwa mnada.
Ndio,
Kama gari ilinunuliwa milioni 500, watajiuzia milioni 20 30, kwamba zimepigwa mnada wa kiserikali, zinanunuliwa nyingine. Nani hata kwenye familia yake anatumia gari mpya kwa mwaka mmoja tu? Gari mpya Maria, garanti yake hata ni miaka 10, bado unakuwa unafanya service ya oil na service ya oil tuna tairi.
ndio, ndio,
Lakini kwa serikali hii gari inanunuliwa mwaka huu, yani serikali inaenda kukopa, rais anasema lazima tukope, anakopa, anaenda kununua magari. Hao uliokopa kwao hawatumii hayo magari. Imagine kweli kama hao watu wana huruma. Alafu kuna watu wajinga wanakuwa planted kwenye mtandao. Unapokemea jambo kama hili, anasema mbona hata wewe ulipokuwa mbunge ulinunua gari VX, au mbona Mbowe anatembelea VX? Mbowe anatembelea VX yake, mali yake binafsi, service anafanya mwenyewe, mafuta ananunua mwenyewe, dereva ananunua mwenyewe. Hii ni tofauti na mkurugenzi wa wilaya, ni tofauti na DC, ni tofauti na waziri. Waziri anatumia gari yetu, ikiharibika tairi ni sisi tunalipa, service ni yeye. Mimi hata sijawahi kuongelea magari ya wabunge kwa sababu mbunge unakopeshwa wewe mwenyewe. Ukipenda nunua Vitz, ukipenda nunua Harrier, ukipenda nunua gari gani, na mwingine akipenda nunue VX. Akinunua VX mbunge ni shauri yake, atafanya service mwenyewe, atafanya nini. Lakini waziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, watu hawa vibaraka tu, wakuu wa wilaya hawana kazi, mkuu wa mkoa hana kazi, mkuu wa mkoa na gari ya mwaka 2022. Watu hawana hata madawati kwenye hii shule, watu hawana maji kwenye hii nchi, watu wanaongelea vitu vidogo sana kwenye hii nchi, kwa sababu hata kama tungekuwa kwenye crisis, serikali ingekuwa inawajibika kwa watu, ingeweza kubana matumizi. Serikali inakopa, serikali inatumia vibaya. Wewe huna kitu, alafu wewe ndio wa kwanza kutumia vibaya fedha. Matokeo yake sasa ndio haya, watu wanahitaji resources za kuiba kwa kasi kubwa sana. Ndio haya sasa tunayoendelea. Kwa mfano, Maria, ulisikia juzi nazungumza kuhusu North Mara.
ndio, ndio.
Watu wamebomolewa nyumba pale, watu wanabomolewa nyumba kwamba wapishe mgodi uwekeze pale, lakini ukisoma sheria, ukisoma sera yetu ya madini kifungu cha 5.8 kinasema unapopata mali kwenye eneo la mtu, lazima huyo mtu umfanyie relocation na umfanyie resettlement. Relocation, umtafutie eneo jingine, kama alikuwa na eka 5 mnunulie eka 5 na umfanyie resettlement, umjengee nyumba mpya na umlipe. Wanasema kwa mujibu wa sheria, sheria namba 5 na sheria namba 6, umlipe kitu kinaitwa fair, prompt and adequate compensation. Iwe fair, iwe prompt, iendane na muda na iwe adequate. Sasa Watu wa mgodi wanakuja wanawaambia watu wetu kwamba kwa mfano mwaka incident hii inayoendelea kwa Malera, kwamba watu wa mgodi walienda kwa kutumia halmashauri tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2020, wakawaambia watu kwamba kuanzia sasa msiendeleze maeneo yenu, tuna mpango wa kuyatwaa. Yaani mtu anakuja kwenye ardhi yako Maria, ambao wewe ndio unalima, ndio watoto wako wanategemea kula na kulala na kila kitu, anakwambia wewe usiendeleze eneo lako, sisi tuna mpango wa kulitwaa na tutakulipa fidia.
Ndio. Ndio.
Hiyo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2020. Hao watu wamekaa wakaja kurudi tarehe 28 mwezi wa 6 2021, mwaka mmoja baadaye, ndio wanakuja wanawaambia watu sasa bana, sisi tumekuja kufanya tathmini ili tukulipe uhame kwenye hili eneo. Haya, watu wakasema ingieni mfanye tathmini. Wanaenda wanawaambia, mbona hapa kuna mahindi na tuliwakataza msiendeleze. Sisi hapa tulipiga picha ya satellite tulikuta nyumba moja, mbona kuna nyumba tatu? Kwa hiyo hizo nyumba tatu sisi hatuzitambui, tutalipa ile moja. Hapa mbona hakukuwa na mti wa mwembe, sasa kuna mti wa mwembe, sisi huu mti hatuutambui. Mwaka jana tulivyoambiwa msiendeleze, tulipiga picha ya mwembe. Yaani wewe unahitaji eneo langu, wewe unaona kuna mali hapo, ni eneo tena la kufanyia uzalishaji, unakuja unaniambia kwamba nisiliendeleze. Umekuja umekuta nimeliendeleza, wewe unaniambia eti hutalipa vitu, ulipiga picha ya satellite. Nani alikupa ruhusa ya kupiga eneo langu picha ya satellite? Mimi eneo provided ni la kwangu, naweza kuliendeleza wakati wowote, iwe usiku, iwe mchana, iwe nini, wakati wowote. Sasa hao watu wakiambiwa wahame, watu wanakataa kwa sababu wanaona wanadhulumiwa, ndio wanaanza kuwaita tegesha kwamba hawa hivi vitu wametegesha. Yaani wewe kuendeleza eneo lako sio hata kwamba unaonekana ni mwekezaji, unaonekana wewe ni tegesha. Sio kwamba hata unaonekana kwamba wewe ulikuwa na sababu ya kuendeleza eneo lako, unaonekana ni tegesha. Kwa hiyo DC, vyombo vya dola, si nani, wanalazimisha watu kwamba lazima mchukue hela ya nyumba moja, hizo nyumba zingine zote hazikuwepo. Huo ujinga ulishawahi kuona wapi? Wanaenda mbali. Ukisoma ile sheria ya uthamini ya mwaka 2016 kifungu cha 8 inasema kabisa kwamba mtu ambaye ana conflict, ana mgongano wa kimaslahi kati ya upande unaofanyiwa uthamini, iwe yule ambaye ardhi yake inafanyiwa uthamini au yule ambaye anafanya uthamini, hawezi kuwa sehemu ya nani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mgodi unaleta mtu wa ofisi ya mthamini mkuu wa serikali inaletwa na mgodi. Wale wafanyakazi, kama kuna kijana mmoja pale anaitwa Rashidi, amekuwa tatizo. Huyo Rashidi analipiwa hoteli na mgodi, anapewa hela na mgodi, posho, anatumia magari ya mgodi, anatumia hadi viatu alivyovaa buti za mgodi, alafu yeye ndo anaenda kufanyia watu uthamini. Pili, serikali hiyo hiyo ina free carried interest, ina maana ni sehemu ya mmiliki wa mgodi. Serikali inamiliki mgodi, alafu serikali hiyo hiyo ndio inakuja kukufanyia uthamini kwamba Heche, wewe hii ardhi yako tutakulipa shilingi 100,000 au 200,000, wakati sheria imekataza. Sheria inasema kama kuna suala la hivyo achukuliwe mthamini huru. Kuna makampuni mengi tu ambayo yanaweza kuja kuthaminisha vitu pale ambayo ni huru. Ukiangalia ile sheria inasema kwamba mti ambao ni mti au mmea ambao umekua, umefikia, umepevuka, huo utalipwa 100%. Mti ambao ni mdogo ndio umepandwa au mmea utalipwa 60%. Mti ambao umezeeka utalipwa 50%. Mti ambao uko katikati utalipwa 30%. Lakini unaenda pale unakuta huyo Rashidi ameandika mti 15%. Unamwambia Bwana Rashidi, kwenye viwango ambavyo sheria imetaja 100% na imetaja ni mti wa aina gani au mmea wa aina gani, 50. Sasa hii wewe 15, 25, 35, wewe unaitoa wapi? Haiko kwenye viwango. Rushwa, watu wamehongwa, wanakwenda Wanabomolea watu wetu nyumba, wanabomolea nani. Alafu kuna mtu eti anaitwa mbunge, mtu mpumbavu kabisa, mjinga kabisa, yuko pale amelambishwa asali na mgodi, na yeye anasimama upande wa mgodi, badala awe sauti ya wananchi, yeye anakuwa upande wa mgodi. Watu wanalala nje, watu wanalala nje, Maria. Na unajua mvua za Tarime kuanzia mwezi wa 12 ni balaa, zinanyesha masaa 4, masaa 3, masaa 2, watu wananyeshewa nje. Nilikuletea zile picha, umeona mtu ameishi hapo tangu mwaka 86, tangu mwaka 70.
Ndio, ndio,
Alafu mbunge wao eti ametoka hapo anaenda kwenye family day ya mgodi. Family day, yani watu wa mgodi wamekaa pale wanakula bata, wanakula kuku, wakalale kwenye majumba mazuri, yeye watu wake wamelala nje, alafu anaenda eti kuwa mgeni rasmi kwenye family day ya mgodi. Imagine watu wa aina hiyo wanakuwaje viongozi wa nchi? Watu wa aina hiyo wasio na utu, wasio hata na huruma kidogo, ni wanyama. Yani wakipewa hera wanaweza hata kuuza mama zao. Imagine kama umeona Maria, kuna mama ni mwenyekiti wa nafikiri wa UWT wilaya ya Kinondoni,
ndio.
amesema yeye anaipenda CCM kuliko anavyopenda watoto wake.
Madness kabisa.
Imagine kitu cha aina hiyo. Unajua watu mnachukulia hivi, sijui hivi vitu mnavifikiria kwa undani, mimi ninavyovifikiria, yaani kwamba huyu mtu anaipenda CCM kuliko anavyopenda watoto wake.
Yani
Ukweli sio kwamba ni hivyo, lakini hilo neno tu anapolitoa kwenye public, huyu mtu akipewa hela anauza hata watoto wake wauawe. Na mtu wa aina hiyo hapaswi kuwa kiongozi, mtu ambaye hawezi kujua. Yani hata ingekuwa mimi ni kiongozi wa CCM, kesho yake ningemfukuza huyu mtu, kwa sababu huyo mtu hapaswi kuwa hata kiongozi, kwa sababu huyu mtu hana huruma hata na watoto wake, atakuwaje na huruma na watoto wa mtu mwingine? Kwa Maria, tuna matatizo makubwa, rasilimali za nchi zinaondoka.
kweli.
Hebu angalia kwa mfano, Bwana Januari Makamba wanajadili kuhusu masuala ya gesi, ambayo ukiangalia kwa mfano Norway, asilimia 42.3 ya mapato walioingiza mwaka jana, kwamba 42% ya revenue yao ya total revenue yao ambayo walipata kutokana na export ilikuwa ni masuala ya gesi. Gesi iliingiza 42% na hiyo 42% ilikuwa ni dola bilioni 52. Dola bilioni 52 ukizileta kwenye pesa za Kitanzania ni trilioni labda 120. Na hebu angalia sisi revenue yetu yote kwa mwaka mzima, collection yetu kwa mwaka mzima ni trilioni 18, 19. Wao 42% peke yao inatokana na gesi ambayo ni trilioni 120. Bajeti yetu in total ni kama trilioni 35, trilioni 35 na mikopo na mabakuli tunatembeza Ulaya everywhere. Sasa maana nilikuwa nasema hivi kwa nini? Kwamba sisi tuna gesi. Haya masuala ya gesi yangejadiliwa kwa uwazi, mikataba hii, kwa sababu hii mikataba ni ya Watanzania, kwamba jamani, tunaingia mkataba hapa na kampuni ya BP au tunaingia na Shell, wanataka kuchimba hapa gesi yetu, sisi kitaru wanachochukua ni hiki, stake yetu ni hii, pasenti yetu ni hii. Haya masuala yanayoitwa sijui mali haya yanayoitwa sijui kodi, huwezi kutajirika, huwezi kutajirisha nchi, huwezi kupata mali yoyote kwenye nchi yako serious kutokana na uwekezaji kwa hichi kinachoitwa kodi. Watu wengine wanachofanya ni kwa mfano local content. Tuna sheria ya local content kwa mfano Maria, sio kama nasikika Maria?
Ndio, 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 nasikika.
Ile sheria ya local content, migodi kwa mfano, ukiangalia migodi hii Inanunua vitu vingi sana, inanunua oil, inanunua grease, inanunua nati, inanunua zile makofia magumu yale ya kuvaa vichwani, inanunua vile vireflector, inanunua vitu kwa watu wenye akili timamu, yani watu wake anawaambia listen, mimi kwangu hapa, anaita vijana kwenye nchi yake, anawapa garantii ya mikopo kwenye mabenki, wanatengeneza viwanda vya hivyo vidude reflector, wanatengeneza za quality ambazo migodi inatumia. Kofia ngumu tengeneza, hivyo ni vitu vinaweza kutengenezwa Tanzania. Bolti za kila aina na nati zote zinatengenezwa hapo. Vitu vingi tu, grisi, si nini, oili, hivyo vitu vyote vinaweza kupatikana hapa. Alafu anawaambia mgodi, listen, sheria yetu inasema huwezi kununua kitu ambacho kinapatikana Tanzania ukaenda kukinunua nje ya nchi. Kwa vitu vyote hivi mtatakiwa kununua hapa. Hizo fedha zinapotoka mgodini zitaenda kwenye viwanda, hivyo viwanda vya Watanzania kwanza vitakuwa vinamilikiwa na Watanzania na hao Watanzania watakuwa wameajiri Watanzania. Mtu akilipwa pale mshahara atajenga nyumba hapa, ataajiri fundi, fundi ataajiri kibarua, kibarua ataajiri mleta maji. Hizo hela zitazunguka humu Tanzania. Lakini Maria, angalia, mimi nimehudumu kwenye kamati ya nishati na madini kwa miaka 5. Hivi unajua Maria, kwamba karibia 80% ya service ambazo migodi yetu inatumia, iwe vifaa iwe nini, vinatoka South Africa.
Ndio.
South Africa tu hapa, South Africa hapa, Afrika Kusini hapa, kasoro yale labda ma heavy machines na heavy yale ambayo ma equipment yale yanayotengenezwa labda nje, madampa na nini, ndio yanatoka huko. 80% ya service ambazo migodi hii inatumia, iwe nini iwe nini, inatoka hapa. Sisi hatuwezi hata kukopesha vijana wa Kitanzania tu tukawawekea mazingira wakatengeneza vyakula vyote local content inaruhusu kwamba vyakula vyote vinunuliwe humu. Ardhi ipo, vijana wana soko la uhakika, wakapewa tu mitaji, kuku zinazotakiwa, mayai yanayotakiwa, maziwa yanayotakiwa, kila kitu kitoke Tanzania. Lakini kwa sababu mamtu yako madarakani yana roho mbaya, roho mbaya, hawataki kuona watu wanasogea. Hata reflectors tunaagiza kutoka nje, reflector, alafu tunadanganya watu eti tutapata kodi kwenye madini. Huwezi kupata kodi kwa sababu kila kitu watakipeleka kwenye uzalishaji. Mwisho wa siku kinachobaki kile faida kwamba mtoe kodi hapo ni kidogo mno. Haya, nyie migodi hii watu wengine wanavyofanya, rasilimali hizi watu wengine wanavyofanya, wana kwa mfano gesi mnapata stake labda 30% ndio ya kwenu, na nyie kwa sababu ndio wamiliki, mnasema kadri tunavyopata uwezo tutakuwa tuna improve shares zetu, improve every annually tuna improve shares zetu. Mnajikuta tayari mnamiliki gesi yenu 60 au 60 to 40 au 50 to 50, na nyie mnamiliki stake. Hapo ndipo mtaanza kupata rasilimali. Angalia gesi hiyo ya Norway, wametengeneza sovereign wealth fund kubwa duniani kwa sababu ya gesi yao. Wanajua hii gesi itakuja kuisha, kwa hiyo wamenunua vitu wanawekeza huko ili gesi ikisha kuja kuisha iwe imeacha faida ambayo vizazi na vizazi ambavyo havitakuta gesi vitatumia. Nani anayefikiria hilo jambo hapa Tanzania? Hao watu walioko madarakani wanaiba, hata hawafikirii mjukuu wake tu anayefuata, acha kizazi cha tano cha sita nyuma, hafikirii hata mjukuu wake, yani mtoto wa mtoto wake hamfikirii, anaiba yeye leo na watoto wake waliopo.
Hakuna.
Hiyo ndio capacity ya watu tulionao. Angalia Ghana kwa mfano, masuala ya gesi na oil walivyofanya. Walileta watu wataalamu wakawaambia, nyie mtavuna hapa, wakawapa Wachina contract, mtatrain watu wetu, watu wetu baada ya miaka 2 watakuwa wamejua masuala ya gesi, mtaondoka hapa, wataendesha wenyewe. Sasa hivi wanaendesha masuala ya gesi peke yao. Kwa hiyo Maria, cha kumalizia ni kwamba nchi hii kama kila siku tunavyozungumza ni nchi iliyojaliwa kila kitu tunachokijua, lakini nchi hii inateketea kwa haraka sana.
Amesema mengi sana Joseph, hata tukisema mpaka asubuhi. Watanzania badilikeni, okoeni nchi yenu. Kila mtu, huu ni wakati wa kusimama na kuhesabiwa, otherwise tutakuja kulia wote, wote tutakuja kulia, wote tutakuja kulia. Hii kasi ya rasilimali hivi, msemaji wa serikali anawezaje kuja anaongea kama yuko kwenye kitchen party, anaongea vitu vya ajabu, anasema watu wapuze, wapuzwe, no details, anajichanganya, anaulizwa hivi, anasema ndege haiwezi kutua, mara anasema ilitua mwaka 2010. We need clarification ya serikali. Tunahitaji kumsikia waziri wa maliasili na utalii anatuambia ile ndege ilikuwa inaruka kutoka wapi. Wataka kutuambia mambo ya ajabu hapa. Hawa watu watakuja kutupiga mnada bila sisi kujua, na that's why lazima huu mwaka tuutumie vizuri kuhakikisha tunabadilisha hii nchi forever. CCM narudia kusema wameshindwa mpaka mwisho. Ni kama uchukue mtoto wa chuo kikuu, mtihani wa chuo kikuu umpe mtoto wa darasa la saba, hawezi huo mtihani. Huo mtihani ni mgumu, umeshamshinda. CCM wameshindwa, wamefika mwisho, Maria. Kwa hiyo hakuna, wewe mtu unakopa hela unaenda kununua magari, unakopa hela unaenda kununua magari bilioni 600, 500, wakati umeenda kukopa.
Ndio,
Watu wako kwenye matatizo. Bei ya mchele ni shilingi 3,600, bei ya maharage shilingi 2,000. Hebu fikiria wale ndugu zetu wa kule Tarime, mtu ana watoto sita saba, debe la mahindi leo ni shilingi 30,000, anakula milo miwili tu limeisha.
ndio.
30,000. Hata mwalimu mwenyewe anayelipwa mshahara hawezi kununua madebe mawili kwa mwezi mzima, atachanganyikiwa. Mtu anayetegemea alime msimu mpaka msimu ndio apate hela, ukimwambia debe la mahindi 30,000 na haoni kesho, haoni kesho kutwa, hali hiyo unaifikiria ikoje? Sisi wengine tunaweza kula, unaweza ukawa unakula umejisahau, unafikiri watu wote wana uwezo wa kula kama wewe. Watu wana matatizo makubwa kwenye familia zao na mali zao zinachezewa, nchi inateketea. Kwa Maria, cha mwisho ni kwamba lazima watu wajitoe, tusimamie, tupate katiba mpya, tujiandae kweli kweli kwenye uchaguzi unaokuja, na tujiandae kweli kweli kulinda ushindi wetu kwa jasho na damu, mvua, jua. Lazima CCM iondoke 2025 ili tuweze kurescue hii nchi, tuweze kubadilisha mazingira ya nchi hii, tuweke watu wengine madarakani ambao watakuja ku hii nchi ina accelerate kwenda kwenye giza kwa kasi ya ajabu, hata sijui niseme nini. Sasa leo unaona mara unaambiwa wanyama wanachukuliwa. Karne hii ambao watu wanapiga simu, wanapiga picha za simu, watu wana kila kitu, internet iko everywhere. Mtu anasimama anawaambia puzeni hapo, tumesema ndege zimekamatwa, puzeni hapo. Mwisho wanakuja kusema ndege zimekamatwa. Kuna cases kila siku zinaendelea ambazo we warned them, yale yale tuliyokuwa tunawaonya ndio yanaendelea, makinikia yanaondoka, kila kitu ni tatizo kama vile tulivyowaonya na hawakutusikiliza. Kwa Maria, ni kila mtu asimame ahesabiwe, tuweze kurescue hii nchi, otherwise tutakuja kuvuna mabua na tutajilaumu sana, kwa sababu Mungu ametupendelea sana, hatupaswi kuwa hapo tulipo.